Lakini pambano lilivyoanza ile box wote, yani ilikuwa kama wamepaniana. Kila mmoja alikuwa anataka kumuonyesha mwenzio, wewe huniwezi, wewe huniwezi. Ndio maana ilikuwa zile ile motivate pale kwenye ile motion kwenye ringi ilikuwa ni ngumu na ni nzito. Yani kwa mtoto wa kike ambaye kama hauna uweledi huwezi kuifanya.
Kuna malengo yetu tulikuwa nayo sasa hivi wanawake wengi wanakuangalia. Rais wa Tanzania ni mama. Tuambie kiu yako siku unatamani nini mama akufanyie labda.
Yani natamani kama asinifanyie mimi, atufanyie kama industry nzima ya boxing, hasa kwa upande wa wanawake. Natamani kwa sababu na imani kabisa hapa pana mabondia wa kike wazuri ambao wanaweza kufanya vizuri sana kwenye boxing ndani na nje na nje ya nchi. Sasa mimi kama angekuwa ni mmoja wa walezi, angekuwa mlezi wetu kwenye upande wa wanawake, na imani industry yetu ingekuwa iko mbali sana. Kwanza tungejivunia tuko na mama ambaye analiongoza taifa, alafu ni mlezi wa boxing, ingekuwa poa sana. Japokuwa yeye mwenyewe najua kabisa hapendi mapigano, lakini kwa sasa watafanyaje? Watoto wake tunapenda mama, hivyo tu yani.
Sasa mimi nataka mwambie kabisa bwana Mheshimiwa Rais, sisi watu wa ngumi especially mwanamke, sisi wanawake tunakuomba 1 2 3, nimtaje jina kabisa. Mheshimiwa Rais Mama Samia 1 2 3.
Mimi ninashukuru kwa kupata nafasi. Napenda niongee na Mama Samia, Mama Samia. Nashukuru kwa kupata hii nafasi ya kuongea na Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, tunaomba sisi kama watu wa ngumi upande wa wanawake tunatamani sana ukawa mlezi wetu, tushike mkono ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu na imani kabisa kwenye upande wa wanawake wanaweza kufanya vizuri, na kama unatufuatilia, na imani unatufuatilia, unaona wanavyofanya vizuri, wanaweza kufanya vizuri ndani na nje ya nchi. Sasa kwa sababu wewe ni mama, ukitushika mkono na ukitamka chochote itawapa motivate watoto wa kike kuweza kufanya vizuri. Yani mimi tunaweza tukaleta utalii mkubwa ndani ya nchi.
Mbona kama nauliza peke yangu, basi mbona nauliza wote wanangu mpaka mnaangalia kama TV sasa. Hata wewe mwanangu wewe muulize tu.
Ngoja, hebu ulize kule
Chochote yani wewe be free, usiogope. Yaani ngoma bigi, hauna maswali professional wanangu. Waambie wananchi, waambie wapenda ngumi. Nasema wananchi sio wana Yanga. Waambie Watanzania.
Hapo njoo hapa pale kwa wananchi.
Waambie Watanzania comment yako kwa maelezo yako kwa pambano la ngumi la jana lilikuwaje, na pia unatarajia nini kwenye mapambano yajayo, na unamuona wapi Twaha?
Amini kwa Twaha Kiduku ni kijana mwenye discipline sana. Ni kijana ambaye anaelewa, hata mabondia wengine wana discipline. Lakini kwa discipline yake akiendelea nayo na kuendelea kusikiliza wakubwa zake ambaye ni viongozi wake kwenye michezo, wa mabondia wenzake, atafika pale anapotaka. Asirizike kwa sababu kaweza kucheza vizuri jana, kaweza kufanya vizuri, labda akarizika, ame ndo Twaha Kiduku ndo hivyo, atapotea. Lakini akiendelea kujikita kwenye mazoezi, kutokurizika, kuendelea kumsikiliza mwalimu kama kawaida yake, atafika anakotaka.
Swali la mwisho, hofu yako sasa hivi kubwa na career yako kwenye urefa ni ipi? Matamanio yako na hofu yako ni ipi?
Hofu yangu kwenye hii industry kwenye sisi waamuzi ni fitina tu, lakini matarajio yangu ni makubwa, sababu natamani nimuone Pendo ambaye ameenda kuchezesha mechi kubwa duniani, hata ikiwezekanika mechi ya Tyson labda na Joshua, nikasimama katikati alafu fresh. Natamani sana siku moja, na naamini hiyo ndoto yangu lazima itatimia, kwa sababu hata hapa nilipokuwa sijafikiri kama nitafika.
Basi sawa.
Karibu
Zungumza na mashabiki wako neno la mwisho lolote au swali lolote ambalo unahisi sijakuuliza.
mashabiki zangu, wadau wa ngumi, mini commission BMT kwa ujumla, kwa sisi wanangumi. Kwanza mimi kama Pendo Njau namshukuru Namshukuru Semunyo, Captain Semunyo promoter ambaye ameandaa mechi jana, akaweza kuweka mechi za wanawake. Na natamani mapromota wengine wakubwa na wadogo waendelee wafanye hivyo hata mechi moja moja ya wanawake, ili wanawake wazidi kupata kazi kwenye juu ya ringi, waweze kuendelea kujikimu katika maisha yao. Mimi na kama kina mama, baba wenye watoto ambaye wanapenda ngumi, hata na michezo yote waweke hapo ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu ngumi ni mchezo kama mchezo mwingine, ni mchezo kama mchezo mwingine, na ni mchezo ambaye ni hatarishi kama hautosikia. Lakini kama utakuwa una discipline, unamsikiliza mwalimu, unasikiliza viongozi wako, si mchezo hatari, kwa sababu nimecheza na mpaka sasa hivi nimestaafu, ni referee na niko vizuri, sijui wanasema unaweza kwa wanasikia story ukicheza ngumi utakuwa taira, si utakuwa ni hapana. Utaira unaweza kuwa hata hujacheza ngumi na unakuwa taira. Kufa unaweza kuwa unacheza hata mpira unakufa. Tena unakuta unakufa katikati ya mchezo. Kwa hiyo kufa tumewekewa, hata usipokuja kwenye ngumi utakufa tu. So tufanye kazi, tujikite kwenye michezo ambaye wana talanta za michezo, ambaye hawana talanta za michezo wajikite kwenye kazi zao. Tufanye kazi ili tuweze kuijenga Tanzania yetu. Na tumsupport sana mama yetu kwa sababu amekuwa pamoja na sisi bega kwa bega na tunaona anafanya vitu vizuri. Mama Samia Suluhu, ongera. Mimi Pendo Njau nakupongeza sana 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 sana. Mama, umetushika mkono, endelea kutushika mkono, usituache.
Hivi mimi nikiwa na pambano langu nikitaka nikuite Pendo, naweza ukanishaji kama kitita cha shilingi ngapi?
Ita depend na pambano lenyewe na hiyo event yenyewe unafanyia wapi.
Kwa gharama yako hiyo bei gani ya pambano moja?
Kwa nini unataka kunijua? Tutaongea mimi na wewe sasa. Wewe unataka kuniweka hewani. Si kweli.
Pendo, ni marefari wachache sana Afrika Mashariki wa kike wanachezesha mapambano ya ngumi. Yaani una uthubutu wa kuweza kupambana kuweza kufikia ulichofikia. Kuna wanawake wenzio wengi ambao wanatamani kufikia ulipofikia na wanatamani kuanza kuweza kuwa marefari Tanzania. Una kipi cha kuwaambia waweze kuwa na uthubutu waweze kufikia level ambayo uko nayo au waweze kufikia hata nusu ya level yako?
Dogo lao narudi pale kwenye talanta. Nimesema yani kama mtu ana talanta anaweza kusa, kama sisi tunaye mkufunzi wetu ambaye ni Emmanuel Mlundwa, tunaye commission ya ngumi za kulipwa, tunaye BMT. Kwa wale ambao wanahitaji wa mikoani, waangalie sehemu ambazo kunachezwa ngumi. Mungu wangu leo nachapia, sio ni uchovu. Waangalie sehemu ambayo wanacheza ngumi, wakutane na wale ambao wanaongoza ngumi pale, waweze kupata vipi semina zinafanyika ili wawe wanaweza kujiunga kwenye semina. Kwa hapa Dar es Salaam, commission yetu ya ngumi inapatikanika Keko ama BMT pale kwa Mkapa. Unaenda utaelekezwa, utakuja pale commission utapewa detail nini zinatakiwa kufanyika na kujiunga. Na kujiunga sio kwa pesa, ni bure, lakini ukishasajiliwa kuna kukata leseni na wanaweza kuja kuwa wazuri more than mimi.
Mpango gani wa kuwasupport wanawake kwenye urefari?
Support yangu ni kubwa sana dogo lao. Kama sasa hivi tuna marefari nafikiri kama watatu kama sijakosea, ama wanne wa kike ambaye nadhani Arusha sijui yuko mmoja.
La tuwaone.
Wanaonekanika kwenye mechi. Sema mechi wanazochezesha ni zile za Manyara labda za wapi, lakini wengine wanachezesha kwenye mechi ambazo zinasapotiwa na makampuni makubwa ambayo tunaona kama hizi zinaonyeshwa live. Kwa hiyo wachache wapo, lakini wale ambao bado wana talanta na wana mwito wao ndani yao, wanaona wanataka kuwa kama Pendo Njau, wakaribie tu. Na kama sasa hivi nimeanzisha muda wa mazoezi kwa upande wa watoto wa kike, wale wanapenda urefari, wanapenda kucheza ngumi, tunakutana saa 4:30 pale kwa Jafet Kaseba. Watoto wa kike wote ambao mnataka kufanya hii kazi ya ngumi, karibuni sana, tukutane pale tufanye mazoezi, tubadilishane mawazo huku tukiendelea kutafutiana kazi.
Na kwa wenzetu nchi ambazo zimeendelea kutuzidi sisi, wana marefari wengi sana wa kike. Role model wako ni nani kwenye urefari hasa kwa wanawake?
Yani kwa mwanamke kusema kweli sijamuona. Kwanza na imani kwa duniani mimi naongoza. Yani naongoza, yani nikiwa ndani ya ringi, hata tukiwaleta tukifanya interview hapa, mimi napita nachukua namba moja kwa sababu najikubali.